Tunapokuwa tunahitaji kupunguza uzito au kitambi kwa muda mrefu, kwa namna ambayo ni endelevu, kwa kweli inahitaji mabadiliko ya lifestyle kwa ujumla. Na kwa hiyo mabadiliko ya lifestyle kwa ujumla, kwa maana ya mtindo wa maisha, hayahitaji kitu kimoja peke yake, yanahitaji vitu zaidi ya kimoja ili uweze kufikia lengo lako, au naweze ukishafikia lengo lako pia uweze kumaintain. Sasa katika vitu hivyo ambavyo unaweza ukavitumia, kitu kimojawapo ni kufunga. Kufunga ni namna nzuri ambayo unaweza ukaingiza kwenye lifestyle yako ili iweze kukusaidia sasa kama silaha mojawapo ya kusaidia kupunguza uzito, lakini pia kuweza kumaintain katika maisha yako yote. Sasa ni namna gani bora ambayo unaweza ukafunga? Sababu zipo aina nyingi za kufunga. Kuna ile ya kufunga labda siku moja kwa wiki, unafunga labda unachagua labda ni siku ya Jumatano unafunga, na kesho na wiki ijayo Jumatano unafunga tena. Kuna ile namna nyingine ya kufunga, mtu unakula matunda tu, labda wiki nzima unakula matunda peke yake. Kuna namna nyingine ya kufunga, mtu unakaa siku mbili au siku tatu bila kula, unakunywa maji peke yake, au unakula mlo wa jioni tu. Na kuna namna nyingine ya kufunga ambayo unakaa masaa kadhaa kwa siku bila kula kila siku. Sasa namna bora ya kufunga katika hizo zote, kwa maana ya ile ya kufunga ya muda mrefu na ile ya kufunga ya muda mfupi, namna bora zaidi ambayo inaonekana kuwa na ufanisi mkubwa na unaweza ukaifanya kwa muda mrefu ni ile ya kufunga kwa masaa machache kwa siku, au tunaita intermittent fasting. Namna hii ya kufunga ni namna ambayo unakaa kwa masaa 12 mpaka 21 kila siku bila kula. Kwa hiyo masaa 12 yaliyobaki ndio ambayo inakuwa ni kama eating window, alafu masaa 12 mengine unakuwa hauli kitu chochote. Na unaweza ukaongeza huo muda. 12 ni masaa, ni muda wa chini zaidi, lakini unaweza ukaenda zaidi ukafika mpaka masaa 21 kwa siku. Kwa maana yake yakabaki masaa matatu tu ambayo ukawa unakula, au masaa 4. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wewe mwenyewe ni muda gani ambao unaweza ukawa ni mzuri zaidi kwako. Nitakupa mfano rahisi ili uweze kuelewa. Kwa mfano, ukila saa 12 jioni ikawa ndio mlo wako wa mwisho saa 12 jioni, alafu kesho ukala tena saa 12 jioni, maana yake ni kwamba masaa kumi, amini masaa, kesho ukala saa 12 asubuhi, kwa maana yake utakuwa umekaa masaa 12 bila kula yale ya usiku, alafu masaa 12 ya mchana umeyatumia katika kula. Kwa maana yake kuanzia chakula cha asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha jioni, au kama umekula milo miwili sawa, lakini unakuwa umekaa masaa 12 bila kula. Au kama ukila saa 12 jioni halafu kesho ukala saa 4 asubuhi, maana yake utakuwa umekaa masaa 16 bila kula na umetumia masaa 8 ukiwa unakula. Kwa maana yake labda chakula cha asubuhi umeanza kula saa 4 asubuhi, labda chakula cha mchana haujala au umekula labda saa 7 saa 8, alafu chakula cha jioni umekula hiyo saa 12. Kwa kufanya hivyo inawezekana kabisa ukawa unaweza ukafanya hivyo kila siku kila siku kila siku kila siku, kwa sababu ukifanya hivyo ukaizoea inakuwa tayari ni lifestyle yako. Na hiki kitu kina faida nyingi. Kina faida nyingi. Kitu cha kwanza, kwa kufanya tu hivyo, hata kama haujabadilisha aina ya chakula ambacho unakula, hata kama haujabadilisha aina ya chakula, yani unakula hivyo unavyokulaga kila siku, lakini ukaipangilia kwa namna hiyo, inakusaidia kwanza kupunguza uzito. Inakusaidia kupunguza uzito na kupunguza kitambi, kwa sababu aina hii ya kula kama ikihusisha masaa ya usiku, yani usije ukasema umefunga alafu wewe unafunga mchana alafu usiku unakula, hautapata faida nzuri, kwa sababu tunataka katika mpango huu wa kufunga tutumie pia kitu tunakiita circadian cycle au circadian rhythm ya mwili, ambao wakati wa usiku mwili unakuwa unaongeza insulin resistance, wakati wa usiku mwili unakuwa unatunza zaidi mafuta. Kwa hiyo unapokuwa unaepuka masaa ya kula katika hichi kipindi chako cha kufunga, unakuwa unapata faida zaidi. Kwa hiyo lazima masaa yako ya kufunga yahusishe masaa ya giza. Kwa hiyo ni vizuri sana kama unamaliza kula mapema jioni, iwe saa 12, ukichelewa sana saa 1, alafu mpaka tena kesho unaweza ukadelay muda wa kupata breakfast, unakuwa umepata masaa yako ya kutosha ya kufunga. Na katika kipindi hiki sasa, faida ambazo unaweza kuzipata, kwanza unakuwa unapunguza idadi ya calories ambazo zinaingia mwilini. Sababu kumbuka kwamba calories unapokuwa unazila zaidi Asubuhi kwenda mchana, nyingi zinakuwa unazitumia kwenye shughuli zako za kila siku, lakini zile ambazo unakuwa unazila jioni zinakuwa zinarundikana tu, zinabadilika, zinakuwa mafuta. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hii ya kufunga inakusaidia kupunguza idadi ya calories ambazo utakuwa unazila, ambazo zitakuwa zinaishia kubaki kwenye mwili wako kila siku, ambazo zinakubadilikia zinakuwa mafuta. Na pia kitu kingine, aina hii ya kufunga haiharibu misuli, haiharibu misuli wala haiharibu mifupa, kwa sababu aina nyingine za kufunga ambazo unakaa masaa mengi sana bila kula au unajinyima chakula, kwa maana ya ile kwamba unaogopa kula, unakula kidogo kidogo, unakunywa vijuice, inaweza kukupelekea ukapoteza misuli yako, hasa hasa kama hufanyi mazoezi. Unapoteza misuli na ule uimara wa mifupa unaweza ukapotea kama ukifanya aina nyingine ya kufunga na ukiwa haufanyi mazoezi. Lakini aina hii ya kufunga hata kama hufanyi mazoezi haiharibu misuli wala haiharibu mifupa, na unapata zile faida za kufunga ambazo nimezisema. Lakini faida nyingine ni kwamba unaweza ukaifanya kwa muda mrefu kwa sababu ni salama pia kiafya. Unaweza ukawa ni mazoea yako kwamba asubuhi unachelewa kidogo kula breakfast na jioni unakula mapema, basi unakuwa umezoea na inakuwa ni nzuri sana katika maisha yako kila siku, na inatibu na kukinga magonjwa mengi kwa kufanya tu namna hiyo. Ni namna nzuri ambayo unaweza ukaanza hata leo. Kama ndio unaanza, unaweza ukajitahidi kuanza kidogo kidogo. Kwa mfano, umekuwa umezoea unakula saa 4, saa 5, unaweza ukarudisha nyuma kidogo ukawa unaishia kula saa 2 saa 2 usiku. Ukizoea hiyo unaweza ukarudi nyuma tena, ukarudi labda ukawa unakula saa 1, saa 12, mpaka utakuwa unafika mahali ambapo unakuwa uko comfortable. Lakini usifanye ile ya haraka haraka, inaweza ikawa changamoto. Na usiwe na wasiwasi kwamba usiku labda utaamka ukiwa una njaa. Hapana, mara nyingi huwa ni saikolojia. Unakuwa unawaza tu kama unaweza ukaamka, lakini hautaamka usiku. Na jaribu hivyo leo, alafu utaona jinsi ambavyo Mungu atakusaidia uweze kufanikiwa katika hilo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya mabadiliko makubwa sana kwenye lifestyle ambayo unaweza ukayafanya yakakusaidia kuweza kupunguza uzito na kitambi milele. Lakini pia faida nyingine za kiafya kama ambavyo nimezisema. Na kitu kingine ambacho labda tunaweza nikakwambia, kuna chai, majani ya chai ambayo nimeyatengeneza, ambayo haya majani ya chai nadhani wengi mshakutana nayo, inaitwa Easy Chopper. Nimeyatengeneza chai ya virutubisho ambayo inasaidia kuongeza kasi ya mwili kuchoma mafuta na inapunguza zile njaa za mara kwa mara. Kwa kama unajaribu kupunguza uzito, ile hamu za kula zinakusumbua, unashindwa kucontrol muda wako wa kula, unaweza ukatumia chai kama hii asubuhi na jioni, inakusaidia kupunguza hamu ya kula, na hivyo hata hiyo namna yako ya kufunga unaweza ukaianza vizuri kwa mafanikio mazuri. Lakini pia unaweza ukapata faida kubwa zaidi kama ukiongeza katika kile kipindi ambacho ni muda wa kula, ile eating window, ukawa unakula chakula ambacho sasa ni kizuri, yani healthy diet, ukawa unakula chakula hai, inakupatia mafanikio zaidi. Yani kama umefunga tu na umepata mafanikio, ukifunga wakati huo unakula chakula kizuri unapata mafanikio makubwa zaidi. Na kwa wale ambao utapenda kupata hii chai, utawasiliana na mimi kwenye namba yangu hapo, alafu unaweza ukaipata popote ulipo Tanzania au Kenya na nchi za jirani, unaweza ukaipata. Ni vizuri ukashare pamoja na rafiki yako, share, lakini pia subscribe kama ni kwenye Facebook, hakikisha kwamba umenifollow ili tips zingine nzuri usiweze kuzikosa. Mimi naitwa Dr. Nature, mpaka wakati mwingine, asante.